Ambalo limezungumzwa hapa ni kuhusu nyumba za maaskari. Ni kweli kabisa kama alivyozungumza CDF, kwa mkataba ambao tulisaini sisi wenyewe serikali kwa wakati ule tulisaini kwamba nyumba hizo zikijengwa wanajeshi watakuwa wanakatwa watakaokuwa wanakaa mle. Nimeshazungumza na waziri na leo CDF amelizungumza hapa. Huwezi ukamchukua askari ambaye nyumba anakaa kwenye maeneo ambayo ni ya kiaskari, ni kama mahanga, halafu aanze kumtoza pesa. Ninafahamu deni hilo ni fedha nyingi, lakini nataka kukuhakikishia CDF, katika nyumba zote 6,600 na kitu zilizojengwa katika nchi nzima, ambapo mkataba wake ulisema wa maaskari watakaokaa mle wakatwe, ninakuhakikishia hakuna kukatwa askari yoyote. Hilo deni litabebwa na serikali. Na ukweli, kabla sijaja hapa, nimeshamwelekeza waziri wa fedha pamoja na katibu mkuu, na nafikiri kesho au kesho kutwa wataanza kulilipia hilo deni ambalo limeiva. Tutaanza na kulipa dola zaidi ya milioni 25, na deni lenyewe ni kubwa zaidi ya trilioni 1 na kitu. Lakini siwezi nikawaweka maaskari wangu kwenye utumwa wa nyumba za kulala. Unalala, badala ya kulala unaota mabomu na namna ya kupiga risasi, unaanza kuota namna ya kulipa deni la nyumba. Kwa wakati wangu hilo hapana. Mkataba ni kweli ulikosewa, nafikiri kwa mwaka 2012 13, lakini siwezi nikakubali makosa ya namna hiyo yakaanza kufanyika katika kipindi changu. Kwa hiyo maaskari, mnapoingia mahali kwenye nyumba zenu, lala salama. Kama una mke wako, lala salama. Kama una mgeni amekutembelea, lala salama. Kama umekaribisha ndugu, lala salama. Jeshi oye! Jeshi la wananchi oye! Kwa hiyo hizi nyumba hapana kulipa. Serikali ni lazima tubebe hii dhamana kwa niaba ya vijana wetu ambao wanafanya kazi kubwa kwa ajili ya kulilinda taifa letu. Kwa hiyo nakupongeza na wewe CDF, una upendo mkubwa kwa watu wako. Unapokuwa kiongozi ni lazima wapende unaowaongoza. Ninashangaa walisaini sainije waliomaliza, lakini ni upande wa serikali. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwinyi, hilo hapana. Swala lingine ambalo limezungumzwa hapa, swala la magari limeshamalizwa. Tunawashukuru hawa wenzetu serikali ya China kwa kutusaidia hayo magari, na ni matumaini yangu wataendelea kutusaidia pia. Lakini swala lingine ni la eneo la milima ile. Hiyo milima ni ya serikali. Wewe mgogo ukajitundike huko, unakwenda kufanya nini? Si utapigwa hata radi. Utampeleka ng'ombe kule, atakwenda kufanya nini? Ile milima mirefu mirefu ndio itatumika kama OP, wenzetu wanaita observation point. Sasa utakaa ninyi mkae hapa, Halafu kule kuna Wagogo wanakaa. Kwa hiyo CDF, wala usihangaike kuuliza kwa mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa yuko wapi? Hili eneo ni la jeshi la wananchi. Hilo chukueni, hilo chukueni, kawekeni vigingi kwa nyuma kule, ili adui asije akakro kupanda, kwa sababu mtakuwa mko pale juu mnamwangalia. Kwa hiyo hii milima kwa sababu ni mali ya serikali, na milima yote huwa ni reserved areas ya serikali, haiwezi ikawa ya mtu binafsi. Hata mlima wa marehemu baba yangu kule Chato Rubambangwe ulichukuliwa hivyo hivyo. Kwa hiyo mlima si mali ya mtu. Kwa hiyo huo mlima chukueni, huo mlima chukueni, milima yote inayozunguka, ili mkae muilinde vizuri nchi hii. Najua mtaitumia vizuri sana hii milima. Ninajua kwa sababu majeshi ya Tanzania ni perfect. Msipate vikwazo. Mtu akikaa kule na ng'ombe wake amewapa vikwazo, na jeshi halitakiwi kupewa vikwazo, labda ni vikwazo tu wakati wa mazoezi vinavyowafanya wawe strong. Kwa hiyo CDF, wala usihangaike, wewe anza tu kupanga humo vizuri. Tena mlima mzuri safi kabisa. Kwa hiyo watani zangu Wagogo, huo mlima uachieni. Mnanisikia watani zangu? Lakini kama kuna Wagogo maaskari ndio watapangwa kule kuwa observation point. Jeshi oye! Wale wanaodai walipwe fidia zao. Eneo hili sasa ni la jeshi. Lakini ni washauri jeshi, najua mnafahamu, pamoja na ndugu zetu wa China kutusaidia na wengine, msiache mbachao kwa msala upitao. Ni lazima muelewe kuna vitu vingine lazima viwe vyenu. Kama ni nyumba anakaa CDF, wengine wasipajue. Kama ni nyumba anakaa military polisi, wengine sio lazima wapajue. Ninatambua kwamba yale yote mliokuwa mnayaonyesha leo ni mfano tu wa yale mtakayoyafanya, sio reality. Na mimi ninajua kwa mbinu za medani za jeshi hiyo sio reality. Kwa hiyo wale waliokuwa wanasikia wasifikiri hivyo ndivyo, lakini kama ndiyo hivyo ndivyo, mubadilishe. Jeshi oye! Jeshi oye! Nafikiri masuala yote nimeyamaliza. La mwisho kabisa, wakati tukijiandaa kuanza na utengenezaji wa makao makuu. Makao makuu ni yetu, hatuwezi tukasubiri mtu kutujengea makao makuu. Watakapokuja wa kutusaidia tunawashukuru sana, wasipokuja sisi tutaendelea. Na kwa kuanzia CDF nitatoa bilioni 10 muanze kujenga. Nitatoa bilioni 10 muanze kushughulikia na maeneo mengine ambayo mnafikiri mtaanza. Kama ni nyumba za makamanda muanze. Kama ni maeneo gani ya kuchimba mahandaki mtafanya. Na mahandaki hayo wasiyajue wengine.
Hata fisi wa Wagogo wasiyajue. Mnaweza mkajenga mkayakuta fisi wamekaa mle ya watani wangu. Ninafanya hivyo kwa sababu mimi nina imani kubwa sana na jeshi letu la wananchi. Ni jeshi la kweli, ni jeshi lenye uwezo, ni jeshi linalojitambua, ni jeshi lenye nidhamu, lina makamanda mahiri, lina wapiganaji wazuri wenye nidhamu. Na mimi nataka kuambia ndugu zangu maaskari, niko pamoja na ninyi, sitawaangusha kamwe.